Shilingi bilioni 14 ndizo zilizotumika katika ujenzi wa soko hili la Job Ndugai hadi kukamilika kwake. Ni jengo la ghorofa, juu ikiwa ni sehemu ya maduka na ofisi, huku kukiwekwa vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara kujitafutia riziki. Yapata miaka 4 sasa tangu kuanza kwa soko hili la kisasa hapa Dodoma, lakini sehemu kubwa ya jengo ikionekana kuwa wazi, huku idadi ndogo ya wafanyabiashara waliopo wakilia na ukata.
Biashara ni ngumu kutokana na jinsi mazingira yalivyo, wateja hatuwapati kutokana na hali ilivyo, daladala zinapitiliza hapa, hazifiki huko.
Mauzo kiukweli sio mazuri sana kwa sababu ya kwa siku naweza nikauza viatu pea tatu, pea mbili.
Wafanyabiashara hawa ni kama vifaranga vya kuku, kila siku wakiahidiwa kuwa watanyonya kesho.
Tangu tumeingia hapa tuna zaidi ya miaka 3, tunaahidiwa vitu ambavyo havitekelezeki. Kulikuwa na magari makubwa yote yalikuwa yanashusha mizigo kwenye soko letu, lakini baada ya muda walirudishwa mjini pasipo kujua wanarudishwa kwa misingi ipi.
Tunavumilia kwa sababu wenyewe ndio waliotuleta katika hili soko. Hatuna pa kwenda. Kama wana sehemu nyingine ya kutuweka ili tuache kuteseka hivi, basi watuhamishe tupeleke sehemu nyingine.
Uongozi wa soko hili ukaainisha wanayoyataka kutekelezwa.
Malori ya kushushia mizigo ya masokoni kwa maana ya ndizi, parachichi, viazi na matunda mengine yaje yashushie Ndugai. Mnada au gulio angalau lifanyike kila mwezi au kila wiki. Baadhi ya taasisi za kiserikali au binafsi tungewaomba waje wawekeze Ndugai kwa kuwa tuna maeneo ya kutosha.
Juhudi za kuitafuta ofisi ya biashara ya jiji kulizungumzia swala hilo imegonga mwamba baada ya mawasiliano ya wahusika kushindwa kupatikana. Khalfan Binde, TBC.